Hiyo baraza mumeamua aje hiyo baraza ya jioni?
Hii siasa imekuwa mbaya, lazima tuende baraza.
Lakini hapana, hatuwezi enda kwa sababu unajua huyu mbesi anakuwa amekaliwa na bibi yake sana.
Kwanza
Niliwahi mpata siku moja. Anaosha vyombo, anasafisha mtoto.
Kwanza
Anaosha bibi yake nguo.
Hivi nimeacha.
Yaani hadi unafagia.
Ile siku kuna siku in fact nimempata hapo nje, amekaa hivi ameinama anasugua sufuria.
Bwana mwanaume bana.
Anasugua hadi unajua hiyo sufuria.
oh, ile siku tulikuwa tuende tuone mpira ya Gor Mahia.
Bana, hii ni mbaya.
Alikuwa ameenda kwao.
Hiyo ni tabia mbaya sana bana.
Alikuwa ameenda
Ah.
Lakini hata wewe mwenye unasema try to change.
Mwanaume try to change, eh?
Si huyu jamaa unakumbuka tukienda game ya Shabana?
juzi.
Alikujiwa na bibi yake kwa hall. Alipigwa mangumi zingine moto. Hadi nashangaa watu wengine kwani wameoa akina John Cena ama.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Acha kujitetea alio.
Ndevu ni kama nyasi.
Hata jana unaona jana nimepita kwake hapo mchana, alikuwa anaosha suruali za mtoto.
Unajua watoto wana ndevu.
Ona sasa, na sasa anajitetea sana.
Lakini bibi hafai kukufanyia hivyo. Si hata wewe ulisema bibi hawezi fanya hivyo.
Mimi unaona mimi bibi anifanyie hivyo. In fact atatembea hadi kwao.
Aha, nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa? Wewe umeosha vyombo nyumbani. Umekuja kukaa hapa tu na baraza ya wanaume tu, umekuja kukaa hapa kuharibia wakati. Umechange mtoto diapers, eh? Hapa unanuka makojo tu hata hujamchange diapers.
Naenda baraza.
Eh? Hata hujaosha vyombo, hujafagia nyumba. Hebu pita hapa tukafagie nyumba.
Naenda baraza.
Tulia, tulia, unachoma.
Ah ah, hebu nendeni hata nyinyi.